Najua ni kinyume cha utaratibu, lakini kwa kuwa sina mtu yeyote wa kufanya hiki kitu, na ndio maana nimefanya mwenyewe. Nipo tayari kumuoa. Samahani kwa usumbufu.
Yale ukimya naona sauti, ukisikiliza kwa moyo utasikia kilio changu, pia loendele peke yake kwa sekunde.
Nasubiri miujiza.
Hivi unajua unachotaka kukifanya? Mimi sikupendi. Butua, una mpango gani na mimi? Aise, naomba ukachukue barua yako. Mimi sitaki kuolewa.
Hapa mimi nanusuru matatizo yenu. Wewe unataka mimi nifanyeje? Kila ninachokifanya ni kibaya. Nifanye nini?
Kataa swala la ndoa. Mimi sitaki, sitaki.
Unadhani mimi nahitaji kukuoa? Dada yako analazimisha mimi nikuoe. Familia yako kiujumla ndio inahitaji mimi nikuoe. Unataka nifanye nini? Nini nifanye?
Usipofanya hivyo, nitasema ukweli.
Nisikilize kwa makini. Ukweli ndio kitu pekee kitakachofanya uhuru utokee.
Ewe Mola, nipe nguvu nisianguke kwa maumivu haya. Deep in love.
Usinitazame sana.
Kwenye macho yako kuna vitu. Ila twende.
Yaani nachukia sana kwa kuhisiwa vibaya. Ila twende. Siku zote ubaya kwa ubaya ukiulizwa.
Naomba uweke loudspeaker.
Kwani wewe mke wangu au mpelelezi wangu?
Ila utajua wewe. Nataka kusikia unaongea na nani.
Tunakusubiria wewe tu kazi ianze.
Nakuja, nilikuwa na wapelelezi kidogo kituoni.
Unajua ni vitu vyangu kabisa. Nitazungumza na kaka kama inawezekana nichukue jiko kabisa. Maana mtoto kwa sex kinoma. Au unasemaje?
Koma wewe. Tena ukome haswa.
Unasemaje? Yaani wewe unanikomesha mimi? Nitakubaka. Ngoja nikuoneshe.
Acha. Shemeji, nini unafanya hiki?
Yaani shemeji, ni kwa heshima yako tu. Yaani singekuwa wewe, huyu mwanamke leo ningembaka hapa hapa hadharani na ingekuwa ni fundisho kwake.
Jazila, hem twende ndani.
Nataka unambie yule mwanaume nilokuona naye chochoroni kule ni nani?
Achana na hizo mambo. Hebu ingia ndani basi kipenzi.
Nimesema sitaki. Nataka kujua ni nani yule.
Wanaume bana. Kwa hiyo wewe unavyofikiri ulivyopita pale na mkeo, mimi sikuwa naumia, nilikuwa naumia, tena nimeumia sana.
Wakati tunaanzisha mahusiano yetu sikukwambia kama mimi nimeoa? Na alafu kuhusu mke wangu usimuongelee. Umenielewa?
Basi tusilaumiane. Unataka ingia, utaki nenda. Nimechoka kubembeleza nilo. Alafu unipi shilingi 10 yako. Ni upendo wangu tu kwako. Alafu mimi ni mwanamke pekee ambaye naweza kuitetea ndoa yako.
Shemeji, mimi rafiki yangu namjua vizuri tu. Yaani hali yake haiko sawa. Kwa nini tusiachane na masuala ya ndoa?
Hapana, hapana, hapana. Futa hiyo. Shemeji, hakuna njia nyingine. Huwezi kulamba halafu ukashindwa kutafuna. Hapa lazima ndoa ihusike. No way out. Na kama umekuja kwa ajili ya swala hilo, futa. Siwezi kukusikiliza hata kidogo.
Lakini mimi nilikuwa natoa wazo, kwa sababu jambo la ndoa sio la kukurupuka. Lazima ujipange. Na ndio maana tunaona watu wote wanaingia kwenye ndoa wanajipanga kwanza.
Nikuulize swali shemeji?
Bila shaka unaweza kuniuliza.
Una dada wewe?
Ndio.
Nipe dada yako nimtie mimba. Alafu nimwache aende tu. Imekaaje hiyo? Na siku nyingine karibu kwangu shemeji kwa mengine na sio hilo. Na tena umwambie huyo mpuzi mwenzio asijaribu kukimbia mji, kwa sababu kipo kitakachomfuata zaidi ya hicho anachokikimbia. Nipo ndani shemeji.
Yale ukimya.
Yaani sijui kwa nini. Ilo kweli kwamba sijui nimemzoea mke wangu kiasi kwamba najikuta na kumisi wewe tu fundi.
Ndio ufanye unioe mke wa pili sasa.
Acha haraka sasa. Hako ndo shida yako.
Kuna muda utafika nitachoka kutokea sababu kila siku. Na mimi natamani kuanzia kipindi cha kwanza kama mkeo.
Halo mke wangu. Ndo namalizia kazi hapa. Nakuja hapo sasa hivi.
Umeona? Huo umuhimu ndo naoutaka. Sio kila siku kuniita majina ya ajabu kama fundi bomba na mengineyo.
Unajua nini? Siku zote mti hufa na kuchakaa pale unapokosa tone la maji. Lakini wewe ndo mshughulikiaji mzuri wa mti wako ambao uko nao. Naamini utaupalilia, utaumwagilia maji kila leo, ili kesho na kesho kutwa uweze kunufaika na matunda mazuri na matamu. Kwa hiyo acha wivu, hata kama wivu ndo mapenzi. Sawa? I love you.
I love you too.
Ingekuwa mimi ningesema ukweli tu bila hata uoga.
Nimechoka Masa. Ukweli hii mimba ni ya Butua. Kuna shida kwani? Wewe unajua nini ambacho mimi sikijui?
Najua kila kitu aisee. Tena hakuna mtu anatakiwa kumheshimu.
Nenda kaweke bayana ukweli wote unaojua.
Kweli.
Nawezaje kulivuka hili? Mbona kubwa sana, siwezi kulivuka ise. Mungu, nipe mawazo kwenye sehemu ambayo nimekukosea. Naona sioni mbele, natamani sana ndoa yangu ikae sawa. Vipi mke wangu akijua?
Afu mume wangu, kuna kitu nataka tuongee kidogo. Unajua kuna tabia ya mdogo wako anacho. Ana vitabia fulani vya ajabu ajabu sana. Kama sasa hivi nyumba nzima imekuwa inanuka harufu ya sigara. Haipendezi, yani imekuwa kama nyumba ya wahuni vile. Hebu kaa naye ongee naye bwana. Sio vizuri.
Acha.
Oh na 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 na. Oh na na na. Oh na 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 na. Oh na na na. Mm. Oh na na na. Oh na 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 na. Oh na na na. Mm. Eti mimi masikini nina chini.